Mwimbaji wa muziki kutokea nchini Nigeria Ayra Starr yupo Uingereza, na weekend iliyopita alionekana kwenye game kati ya Arsenal pamoja na West Ham, alikuwa pamoja na Tems wakila vibe, lakini pia kupiga picha na baadhi ya mastaa ikiwemo Bukayo Saka. Sasa kuna hii video ambayo Wanigeria wameonyesha kutokufurahishwa, na hii ni baada ya Ayra Starr kuonekana akiwa na mrembo maarufu ambaye hapo mwanzo alikuwa akijihusisha na uzalishaji ama uigizaji wa filamu za ngono aitwaye Mia Khalifa ama Mia Khalifa. Wawili hawa, yani Ayra Starr na mrembo huyu, walikutana kwenye tamasha la London Fashion Week, na ni video ambayo imeonyesha wote kufurahi kwa pamoja baada ya kukutana, na upande wa Mia Khalifa kuonyesha wazi kwamba anaofahamu muziki wa Ayra Starr ni shabiki yake mkubwa, na hii ni kutokana tu na body language yake. Sasa ukitazama hii video, licha kwamba haikusikika nini ambacho alikuwa akizungumza, lakini kila mmoja alionekana kuwa na furaha baada ya kukutana mwenzake na kubadilisha na mawili matatu, kitendo ambacho Wanigeria wamedai kwamba ni kama amejitia dosari Ayra Starr, akitajwa kwamba huenda akawa ndiye msanii wa kwanza kutokea Afrika kuonekana kuwa na ukaribu huu na huyu mrembo ambaye ana sifa mbaya kwenye jamii, hivyo wameona kama si sahihi kwa culture ya muziki ama namna ambavyo tayari amekwisha kujiposition Ayra Starr kuonekana na mtu huyu ajabu ambaye kwa sasa licha kuwa husiki tena na masuala ya uzalishaji ama uigizaji wa filamu za ngono, na amekuwa akiweka nguvu kubwa sana kwenye masuala ya modeling, lakini upande wa mashabiki wa Ayra Starr wameona hiki sio kitu kizuri kabisa, huku wengine wakisema kwamba kila ambapo amekuwa akikutana mastaa hasa wa muziki, wale wenye majina makubwa wamekuwa wakitegemea kitu fulani kutokea kati yao, yani kati ya Ayra Starr na msanii ambaye anakutana. Je, kukutana na Mia Khalifa ni nini ambacho kitatokea kwa hapo baadaye? Kuna lolote ama la? Lakini asilimia kubwa mashabiki, kila ambapo video hii imekuwa shared kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria, wamelaani ama kupinga ukaribu huo. Hii hapa ni SnS Management.